Akram, ilikuwaje ukaenda kanisani na ukawa umeahidiwa mambo mengi sana na pia ulizungumza mambo mengi, ilikuwa kuwaje ndugu yangu? Hebu tueleze vizuri bila kuogopa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kweli mimi kwa majina naitwa Akram Abdullah Ali. Mi pia hayo mambo unayosema, mi pia nimeshangaa siku ya tatu kupata kauli za watu kunaonyesha ukanda za video kwamba nimeingia sehemu kama ile. Yale mambo ambayo yako pale, yale yamepeleka pale ama ambayo yako pale ni mazingaombwe ya mambo ya kiuchawi.
1 minute nasaha inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dunia hii imeumbwa au sisi binadamu tumeumbwa tuwe na furaha. Ile huzni ni kutokana na shida zetu au mistakes zetu tunazoleta. Tunatakiwa tufurahike, na ikiwa furahika kwa ajili ya Uislamu, hiyo ndio wajibu kwa kila mtu afurahike kwa ajili ya Uislamu. Furahika kwa kumjua Mola wako, furahika kwa kumjua mtume wako, na pia furahika kwa kujua vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio moja katika jihad ambazo kwamba twapigana nazo, tujaze furaha ndani ya nyoyo za binadamu. Ulimwengu huu wahitaji mahaba. Ulimwengu huu umechafuka kwa sababu ya upungufu wa kupendana. Binadamu ameumbwa apendane. Tukisha kupendana ndio tutafanya ibada vizuri. Lazima tu spread love. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo pila au ndiyo kiini cha kuishi kwenye dunia. Bila mahaba, bila kupendana, basi hakuna kitu chochote kitakifanya. Hakuna movement yoyote itakayoendelea bila ya kupendana. Hiyo ndio 1 minute nasaha. Nadhani imetimia 1 minute.
Inshallah, hata ingekuwa 5 minutes ingekuwa ajib. Shukran sana, huyo ni ustadhi wetu Ustadh Omar Othman. Inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishia elimu, umri mrefu wenye baraka na uendelee kutupatia faida inshallah. Hapa tuko katika msikiti wa Masjid Nur Kitui na tuko katika hafla ya ufunguzi wa msikiti na pamoja na dawa mitaani, dawa mashinani. Lakini leo tunamtafuta ndugu yetu ambaye ni Akram ambaye mliweza kumwona kanisani na alhamdulillah tumeweza kumrejesha msikitini na inshallah tutaweza kuongea naye ili tuweze kusikia nini kilichotokea hasa mpaka akajikuta katika mazingira ya kutatanisha kanisani inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path TV online dawa, na karibuni katika kipindi chenu mkipendacho na utazamaji ulio bora kabisa. Hapa tuko katika msikiti wa Kitui, Masjid Nur, na alhamdulillah nimebahatika kukutana na ndugu yetu Akram ambaye pia babake mzazi tuko naye hapa, na vile vile tuko na shekhe wetu hapa. Nitawapatia nafasi waweze kusema mawili matatu, lakini kikubwa zaidi ni kuweza kusafisha mazingira kuhusiana na ndugu yetu ambaye wengi wamekuwa wakisema kwamba ameacha dini na ameenda kwa Ezekiel, ameombewa, amempokea Yesu. Haya ni madai tu ya watu. Kwa hivyo watu wengi walikuwa wanasema ama wamekuwa wakisambaza taarifa za uongo kwamba shekhe amkana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpokea Yesu. Kwa hivyo hizi ni taarifa tu za kuuza gazeti. Mhusika mwenyewe tuko naye hapa alhamdulillah. Kwa hivyo tutampa kipaza sauti atajieleza, lakini kabla sijampa Akram mic na kuweza kumhoji maswali mawili matatu inshallah, na shekhe wetu jitambulishe kwa watazamaji wetu, wewe ni nani na unatokea wapi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wasahbihi wa wala wa ba'd. Kwa majina ni Sheikh Feiruz bin Shamun kutoka Makindu, ndio imam wa Jamia Mosque Makindu, ambao huyo ambao mwenye video kama hizi alosambaziwa video za urongo ni shemegi yangu, na upande wangu wa kulia ni baba mkwe wangu ambao ndio babake Akram. Na leo ni bahati kubwa sana kuwa tuko na hii TV ya Straight Path TV ambayo tuko nayo hapa leo ili kuweza kusafisha mazingira yaliyokuwa yamechafuliwa. Na hii ndio namna inavyotakikana. Waislamu ni watu wa hakika.
Waislamu si watu waenda na shaka, tunafuata hakika vile ilivyo, kwa sababu ndiyo dini yetu ni ya hakika na dini yetu imehifadhiwa. Namna utakavyotaka kuichafua Mungu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mungu mwenyewe asema ndio ameteremsha Qur'ani, ameteremsha hii dini, ndio anatupa sisi hii dini. Kwa hivyo yeye ndio mwenye kuhifadhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awahifadhi kwa njia hizi au zingine ambazo zinazoweza kuhifadhi. Kwa hivyo tuko hapa katika Kitui, katika msikiti Masjid Nur, ili kusafisha kama alivyotangulia ndugu yangu Ramadhan Kuria, ambao tumemwona juhudi zake zilokuwa kubwa sana katika swala hili zima ambalo analolifuatilia. Inshallah, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Feruz. Sijui kama babake Akram mna kauli yoyote unaweza kutoa inshallah. Naam, mpe maiki ataseme alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu na waliofanya mambo haya, Sheikh Feruzi, Ustadh Omari na huyu bwana mkubwa, kwa haya yaliyotokea, basi yasikizeni na nyinyi na muyaangalie, muangalie ukweli, tuangalie ni haki ya Mungu. Asante.
Naam, tunasema alhamdulillah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atuongoze sote katika siratu mustaqim, yani straight path. Na hata kama ni nafsi moja ikiongoka, sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba Mwenyezi Mungu atulipe kwa hizo juhudi kidogo ambazo tunaweza kuzifanya, na vile vile kwa ndugu zetu Waislamu wote wanaosupport kazi hii ya kuhakikisha kwamba tunatoka sehemu moja hadi nyingine kwa ajili ya kusambaza Uislamu. Sisi hatumwagi damu, hatupigani na watu, hatuharibu mali za watu, isipokuwa sisi vita vyetu ni vya hoja. Njoo na maandiko, nije na maandiko, tuweke vitabu chini, tuweze kutafuta ukweli uko wapi. Pastor Ezekiel nimejaribu kumtafuta tukae chini, ananiambia niende akanihubirie kanisani. Muda wa kuhubiriwa umeisha sasa pale kanisani. Tunataka vitabu viongee, sio pastor atupatie maneno 2000 ya kichwa. Tunataka hata kama ni andiko moja basi tulifanyie kazi inshallah. Kwa hivyo bila kupoteza muda, Akram, ilikuwaje ukaenda kanisani na ukawa umeahidiwa mambo mengi sana na pia ulizungumza mambo mengi? Ilikuwa kwaje ndugu yangu? Hebu tueleze vizuri bila kuogopa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kweli mimi kwa majina naitwa Akram Abdullah Ali. Mi pia hayo mambo unayosema, mi pia nimeshangaa siku ya tatu kupata kauli za watu kunaonyesha ukanda za video kwamba nimeingia sehemu kama ile. Yale mambo ambayo yako pale, yale nimepeleka pale ama ambayo yako pale ni mazingaombwe ya mambo ya kiuchawi yani. Mimi mwenyewe nimeshangaa, hata leo ukinichukua twende bwana, twende kanisani sitaweza. So siku ile nilishangaa kuonyesha hizo kanda za video. Si akili yangu ilikuwa siku ile, ni kama kusukumizwa.
Sasa wengi wamekuwa wakiuziwa maji, wengine wanauziwa vitambaa, na niliona umepatiwa maji mengi sana. Sijui uliyanunua ama ulipewa?
Naam, mimi nilikuwa na kitambara kimoja na maji zile za sabini sabini tatu. Na niliyachukua kweli nikaondoka nayo mpaka nyumbani, lakini nikatumia kidogo yale mengine nilivyoonyesha hiyo kanda siku ya pili, na nimekunywa maji kidogo, yale maji niliyamwaga yote, na zile tupa tatu nikazichoma, na zile nguo pia nilikuwa pale ndani pia nilizichoma, sina sasa hivi.
Kwa hivyo ulipewa mpaka na kitambaa.
Kile kitambaa nilikichoma, zile tupa zilipasua maji nikamwaga na nikazichoma, na kanzu na ile kofia na mavest na makastumu zote mke wangu alizitia moto.
Sasa pastor alisema nitakupa hela, nitakupa pesa, ununue TV, ununue sola, ununue na betri.
Naam. Naam. Sola na betri.
Je, ulipewa ya zile 70,000 ambazo ilitakiwa ukanunue TV na vinginevyo?
Hakunipa TV, sola, betri, hakunipa pesa hizo ambazo alisema. Pesa alionipa ni mbahasha nyeupe, ndani kulikuwa na 100 100, 15,000. Na nilipotoka nje nikafuatwa na watu mabarobaro, group la watu ambao wamevaa marasta siwafahamu.
Na kina mama Waislamu ambao wako hapo ndani. Nikatoa kama 600 kuwapa, na nilipofika nyumbani nikasikia hiyo fujo. Siku ya pili nimetumia kidogo, niliposikia hiyo fujo mimi nikazitua kwa M-Pesa nikaziregesha zingine.
Kwa hivyo TV yako bado inaendelea kulipa deni kama kawaida, kama ulivyozoea kulipa ile TV ya ni ya mkopa ama inaitwaje?
Delight ya mkopo, na bado naendelea, na hapa nina simu ina message jana pia ninamlipa, jana ninalipa nikamsambazia mke wangu, niko na message hapa ya hiyo mkopo.
Sasa kuna yale maneno kwamba ukiona TV ya Waislamu inaonyesha Maka kwamba unabanwa na nini, lakini ukimwona Ezekiel unalala mpaka asubuhi, yaani usingizi mnono. Hebu tueleze.
Haya mambo nimeyasema kweli kwa mdomo wangu, lakini ilikuwa si akili yangu, ni akili ya kiuchawi, na nimevurugwa, sikujifahamu mpaka nilivyoonyeshwa hiyo kanda. Nimesema ati Maka nikiona sioni raha, lakini nikimwona Ezekiel ni kama namuona baba yangu, ama ndo napata usingizi mpaka alfajiri. Ilikuwa si mimi wakati ule, ilikuwa ni mazingaombwe tu yale mambo nilifanyiwa, ama kama party tu ya sura yangu ilikwenda pale. Mimi tena nashangaa nimefika vipi sehemu kama ile. Siwezi mimi kuingia kanisani, sijawahi kuingia wala sitaingia. Ni kama mazingaombwe yale mambo, ni kama party mpigwa picha kwangu ikatumika pale, kama display za cheza kabisa.
Naam, kwa hivyo tumeweza kumsikia ndugu yetu kwenda kwake kanisani, kwa kweli kutoka kwa kinywa chake, sio kutoka kwake, ila ametumika mambo. Na tukiwaambia kwamba hata Biblia ya Yesu mwenyewe kama kweli ni maneno ya Yesu, anasema kuna watu watafukuzwa siku ya Kiyama watapokwenda kwa Yesu, wakisema Yesu, tulifanya kwa jina lako, tulifanya miujiza mingi, ishara na maajabu, lakini watakataliwa, watambua ondokeni kwangu, ndeni huko motoni, nyinyi mliokuwa mkifanya mambo maovu. Kwa hivyo mambo ya miujiza ambayo watu wengi wanadanganywa, wanafanyiwa miujiza ni mazingaombwe, na ni kweli Mwenyezi Mungu hapendi mambo kama haya. Watu wanatakiwa wahubiri dini yao kwa hoja. Kitabu chao ndio kinasema njooni tusemezane, asema Bwana. Katika Qur'ani vile vile tunaambiwa ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Sasa ikiwa wao hataki tujadiliane, hatuwezi kuwalazimisha, lakini inakuwaje muweze kuwatumia Waislamu au madhaifu, Waislamu ambao kidogo wamejisahau, yani mnawalazimisha kwa kuwahonga kwa hela na vitu vingine vya kidunia ili waingie kanisani, wanapata faida gani? Na ndio nasema hata katika Uislamu msiwaahidi wasiokuwa Waislamu vitu vizuri vizuri vya kiduniani, eti ingia katika Uislamu tutakupa gari, ingia katika Uislamu tutakupa mavazi, ingia katika Uislamu tutakupa chakula. Wacha mtu aingie katika Uislamu kwa kumcha Mwenyezi Mungu na kutafuta pepo ya Mwenyezi Mungu. Haya mengine ni yale tunasema by the way, kwamba ukishaingia kwa ajili ya kumkubali Mwenyezi Mungu kakiri shahada, maana watu wangeelewa maana ya shahada na tauhidi, kumpekesha Mwenyezi Mungu, tusingekuwa na matatizo. Lakini mtu asiingie katika dini kwa kuwa anatafuta mke. Yule mke leo mkiachana utarudi kwenye dini yako. Yule mume anayemtafuta katika Uislamu kama ndiye amekufanya usilimu, mkiachana unarudi kwenye dini yako. Sio vizuri. Watu waweze kumkubali Mwenyezi Mungu na dini yake kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu Akram, maneno ya mwisho ungeweza kuambia wale ambao Waislamu wanaoendelea kwenda kutafuta miujiza kwa Pastor Ezekiel, unawaambia nini?
Maneno yangu ya mwisho kwenda kuambia wasifike ile sehemu, ni si sehemu ya kuombewa ati wewe ufaidike nini. Ni yale ni mazingaombo ya kiuchawi kabisa, si masala ati utaenda ufaidike ama si mtu mzuri kwa ufupi yule kabisa.
Na unasema bila kulazimishwa na mtu maneno haya.
Mimi sijazalimishwa na mtu niazungumze pale ama nimefundishwa. Mimi mwenyewe nimeshangaa kuonyeshwa zile kanda. Mimi ni Muislamu bado, na nimezaliwa Kiislamu na nitakufa Kiislamu, na sijawahi ingia kanisani maisha yangu wala kupambana na watu kama wale vile. Nikawasalimia tukazungumza vizuri, wakanipa pesa kama zile 15,000, wakasema ni 40. Mimi bado sijawahi hata katika ndoto nimeshangaa hiyo. Naonyeshwa kanda, sijui nimefanya nini, mimi mwenyewe nashangaa.
Yaani hata usirudi kanisani tena kwa sababu Yesu mwenyewe hakwenda kanisani.
Yaani kule unasikia Yesu anaponya, Yesu mwenyewe Yesu hayupo pale, yule ni Ezekiel. Yesu mwenyewe maandiko anasema alimaliza kazi yake na akaondoka, Mwenyezi Mungu akamnyanyua. Qur'ani inasema, Biblia inasema alinyanyuliwa. Sasa mtu anakuambia njoo hapa kanisani, Yesu yuko hapa, atakuwa anavunja maandiko ambayo katika Biblia tunaambiwa mtu akiwaambia Yesu yuko ndani ya nyumba msimsadiki, sababu hawa ni matapeli. Kwa hivyo ndugu yetu anasema wanaokwenda kanisani kutafuta miujiza msirudi huko, kwa kuwa kwanza mnamshirikisha Mwenyezi Mungu. Ezekiel haabudu Mwenyezi Mungu mmoja, yule anaabudu Yesu ama anamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kuabudu Yesu. Anasema Yesu ni Mungu. Mara naamini kuna Mungu Roho. Tena juzi nimeuliza swali, nimemuuliza pastor huko, unasema Yesu ni Mungu? Asema ndio. Nikamuuliza Mungu ni Roho? Akasema ndio. Nikamuuliza Roho ni Yesu? Akasema hasa inatakiwa ufundishwe hapo. Nikamwambia niambie ndio tu. Akasema ndio. Nikamuuliza kumbe Roho ni Yesu na Yesu ni Roho. Na yule Roho tunaambiwa alishuka wakati Yesu anabatizwa, kumbe Yesu ndio alishuka juu ya Yesu. Huu ni mkorogo ndugu yangu, usikubali kurudi huko. Kaa katika tauhidi, na kama ulivyosema utakufa katika Uislamu. Mwenyezi Mungu akufishe katika imani ya Kiislamu na kusamehe katika yale ambayo yalifanyika, wewe na familia yako, mkeo na watoto na kizazi chako. Akujalie kizazi chema kitakachomwabudu Mwenyezi Mungu, kihifadhi Qur'ani na kutetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yetu ndiye huyo, tuko naye msikitini, tunapata raha duniani, raha ya Uislamu. Ndugu yangu jasilimu, unasubiri nini? Njoo katika Uislamu. Wacheni kufanyiwa mazingaombwe. Leo naambiwa vipofu wataona. Wewe umewahi kuona kipofu naye mjua alizaliwa hajaona mpaka leo akaponywa na pasta yote? Inakuwaje Ezekiel anatumia sanitizer kanisani wakati anasema anaponya magonjwa? Wewe jiulize, anatumia sanitizer, hana uwezo wa kuondoa corona. Serikali inaingia magharama mengi kuletea watu matibabu ya magharama ya pesa, kununua dawa, vifaa na nini, wakati kanisani watu wanaponywa tu kuambiwa pokea kwa kitambaa. Huoni? Tafakari ndugu mpenzi mtazamaji wa Straight Path TV. Sisi hatupigi dini ya mtu na tukejeli, lakini tunasema ule ukweli, na ukweli neno litabaki kuwa ni neno, limeandikwa limekauka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.